Bwana, msimu mwaka 2022 2023 ni moja kati ya msimu bora sana kuwahi kutokea kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans tangu kuanzishwa kwake, na hii inaweza kawa ni klabu ambayo imekuwa na mafanikio bora zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki tangu kuanzishwa kwake, lakini pia kwa hapa hapa Tanzania pia kutokana na namna ambavyo walikuwa bora katika msimu huu. Katika msimu huu klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamecheza zaidi ya mechi 54, na katika mechi hizo 54 wametumia almost dakika 4950 na wamezunguka katika takriban miji 10 barani Afrika katika mashindano yote ambayo wameshiriki msimu huu. Safari ya Dar es Salaam Young Africans ilianzia pale ambapo walimfunga Wekundu Msimbazi klabu ya Simba katika mchezo wa ngao ya jamii na kufanikiwa kutoa ngao hiyo ya jamii ikiwa ni ngao yao ya pili mfululizo kuanzia msimu wa nyuma uliopita na msimu huu ambapo walitoa ngao hiyo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Ukija katika NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans waliandika rekodi ya kuwa na unbeaten nyingi, walikwenda unbeaten 49 na ilikuja kuvunjwa hiyo unbeaten 49 wakitafuta unbeaten 50 pale ambapo walibugizwa bao 2-1 dhidi ya EFFC pale Mbarali mkoani Mbeya. Baada ya hapo Dar es Salaam Young Africans wakagain tena ushindi almost mechi zaidi ya 11 mfululizo wakiibuka na ushindi na kuandika rekodi hiyo ya kwenda mechi nyingi zaidi katika NBC Premier League mfululizo kushinda bila kupoteza, bila kupata draw wala bila kufungwa. Lakini katika msimu huu Dar es Salaam Young Africans wamepoteza jumla ya pointi, wamefungwa mechi mbili ambapo ni hiyo dhidi ya EF pamoja na ile mechi ya Simba walifungwa bao 2-0, na katika NBC Premier League wametamatika baada ya kutoa taji hilo la pili mfululizo na taji la 29 na kuweka rekodi ya kuwa klabu ambayo imetoa makombe mengi sana ya ligi kuu katika nchi hii ya Tanzania ambapo ni mataji 29. Sasa ukija katika mashindano ya kimataifa, klabu ya Dar es Salaam Young Africans msimu huu walianza dhidi ya Zalan katika kombe la klabu bingwa barani Afrika na wakafanikiwa kushinda mechi zote mbili. Raundi ya pili ya kombe la klabu bingwa barani Afrika walikutana dhidi ya timu ya Al Hilal kutoka nchini Sudan, na mechi ya kwanza Dar es Salaam Young Africans walipata draw ya bao 1-1, lakini mechi ya pili wakaondoshwa dhidi ya bao 1-0 na kutupwa katika kombe la shirikisho. Katika kombe la shirikisho Dar es Salaam Young Africans walipangiwa dhidi ya klabu ya Club Africain kutoka Tunisia, na mechi hapa Dar es Salaam walipata draw ya bao ya 0-0, na kule Tunisia wakaandika historia kuwa klabu ya kwanza kushinda katika ardhi ya ugenini Tunisia kwa kuifunga hiyo klabu ya Africans kwa kufunga bao 1-0 bora Stephane Aziz Ki na kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Katika kombe la shirikisho msimu huu Dar es Salaam Young Africans katika hatua ya makundi walipangwa dhidi ya USM Monastir, TP Mazembe pamoja na Real Bamako kutoka nchini Mali na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo katika kundi hilo lilikuwa na timu nne ambapo ni hizo. Katika mchezo wa kwanza wa makundi Dar es Salaam Young Africans walipoteza huko Tunisia dhidi ya US Monastir kwa bao 2-0. Baada ya hapo wakaja wakagain momentum katika kombe hili la shirikisho katika hatua hiyo ya makundi na kufanikiwa kuwa kinara wa kundi hilo wakiwa na jumla ya pointi 13 na kuweka historia kuwa ni moja kati ya timu ambayo imefanikiwa kupata pointi nyingi sana katika kombe hilo la shirikisho katika michuano hii katika vilabu ambavyo vimeshiriki katika nchi ya Tanzania. Lakini katika mchezo wa robo finali walipangiwa dhidi ya Rivers United na kufanya mechi hiyo kuwa ni mechi ya kisasi. Kumbuka katika msimu ulioisha wa nyuma walitolewa dhidi ya Rivers United kwa kufungwa jumla aggregate 2-0. Na katika mchezo wa kwanza Dar es Salaam Young Africans walishinda ugenini kwa bao 2-0 na mchezo hapa nyumbani wakatoka draw. Lakini katika mchezo wa nusu finali walikutana dhidi ya Marumo Gallants kutoka nchini South Africa na wakafanikiwa kupata ushindi wa aggregate bao 4-1. Na katika mchezo wa finali Dar es Salaam Young Africans walikutana dhidi ya USM Alger na kufanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa pili, lakini katika mchezo wa kwanza walifungwa bao 2-1 hapa kwa Mkapa, na katika aggregate ikawa 2-2, lakini walikosa kombe kutokana na bao la ugenini katika US Monastir ilikuwa na mabao mengi sana ugenini, alishinda mabao mawili hapa kwa Mkapa, na hivyo Dar es Salaam Young Africans wakapata tu medali katika michezo hiyo ya shirikisho barani Afrika msimu huu. Ukija katika rekodi ambazo wameziandika msimu huu katika kombe hilo la shirikisho ni kwamba Dar es Salaam Young Africans imekuwa ni moja kati ya timu katika nchi ya Tanzania kushinda katika ardhi tano tofauti tofauti ugenini katika kombe hili la shirikisho. Walianza kushinda dhidi ya Club Africain Tunisia, wakaja wakashinda Nigeria, wamekuja wameshinda Congo, wamekuja wameshinda South Africa. Kwa hiyo ni rekodi ambayo wameandika katika msimu mmoja, wameshinda katika ardhi tano tofauti tofauti katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. Katika Azam Federation Cup Dar es Salaam Young Africans wametoa kombe na ikiwa ni kombe lao la pili mfululizo, lakini ikiwa ni kombe lao la tatu tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo. Kwa hiyo ni rekodi ambayo imeandika kuwa ni moja kati ya timu ambayo imetoa makombe mengi sana ya Azam Federation Cup tangu kuanzishwa kwake. Na mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans huwezi kuacha nyuma kutaja baadhi ya nyota ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kikosi hicho. Tukianza na goalkeeper Djigui Diarra, tukija katika safu ya ulinzi Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, katika safu ya kiungo Khalid Aucho, katika ushambuliaji Fiston Kalala Mayele, wote wamekuwa Na mchango mkubwa sana katika mafanikio hayo ambayo Dar es Salaam Young Africans wameyapata msimu huu. Lakini pia kuwapa pongezi uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, pia technical bench la chini ya kocha Nasri Nabi pamoja na Cedric Kaze wamekuwa na mchango mkubwa sana katika mafanikio haya ambayo Dar es Salaam Young Africans wameandika rekodi nyingi sana msimu huu. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hizi rekodi ambazo Dar es Salaam Young Africans wamezipata msimu huu, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asante sana. Endeleeni kwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.